Kando ya barabara hii kuna jimu inayojulikana kwa jina la Triple A. Jimu hii inatumiwa na watu mbalimbali kufanya mazoezi. Abeli Haonga ni mkufunzi katika jimu hii na hapa anazungumzia umuhimu wa mazoezi.
Gym kama hii kwa Tunduma inasaidia watu wengi, wagonjwa waliopoza mbalimbali, inatakiwa waje gym. Mtu aliyokuwa labda amestroke anakuja gym, kuna vifaa vipo pale vya kustachi damu itembee kwa wakati. Mtu unakuta damu haitembei au kunapata ganzi katika mwili wako, kuna vifaa tunavyo mbalimbali hapa vya kusababisha ni ganzi itoke katika mwili wako, sio mpaka uende hospitali, si uende wapi, lakini ukishakuja Triple A GYM hapa unanikuta mwalimu na kupangia ratiba ya kufanya mazoezi na anakuwekea vitu yani pasiti vya kusema wewe ulikuwa mgonjwa utakia ule hiki na hiki au ufanye mazoezi haya na haya. Mimi nakuwepo on time namfanyia mazoezi hapa, muda mwingine anakuwa ameshapona. Na Triple A ni inahamasisha watu wengi sana na kuwashauri watu wengi. Triple A kama gym kutoka miaka mingi iko hapa na tulianzisha kidogo mpaka sasa ishakuwa kubwa, na watu wengi wanakuja Triple A GYM. Hawana vijana, watu mbalimbali, vijana wanakuwa wametoka huko kufanya kazi zao, hawaingii kwenye kunywa pombe kufanya nini, wanakimbilia gym kujiepusha na mambo mengine yaliyokuwepo humo katika humo mitaani. Wanakuja wafanya mazoezi, akishachoka hawezi kufanya kitu chochote, ni lazima aende nyumbani. Akitoka gym hapa ni lazima aende nyumbani.
Mkurugenzi wa jimu hii anasema wameanzisha ili kusaidia wanatunduma kufanya mazoezi ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari na shinikizo la damu.
Jina naitwa Jessica Matiku, nipo Tunduma, mkoa wa Songwe. Tunahusika na Triple A GYM, maana Triple A ni A tatu. Tuna Triple A GYM na tuna Triple A Shop na tuna Triple A Canteen. Vile vile tunahusika kuhamasisha wananchi wa Tunduma kuweka miili yao sawa, kufanya mazoezi na viungo vyao kuwa vizuri. Katika bonanza la safari hii tumeshiriki kufanya mazoezi, tumefungua uwanja kabla ya mgeni rasmi kufungua uwanja, si ndo tuliofungulia uwanja. Baada ya sisi kufungua uwanja ndo mgeni rasmi akafungua na mashindano na mechi zikaendelea. Mimi kama Mtanzania ninawasihi Watanzania wenzangu tujumuike kufanya mazoezi popote pale tulipo kwenye mikoa yoyote ile. It doesn't matter ni Tunduma, Musoma, Dodoma. Mazoezi ni ya muhimu katika afya zetu, yanatufanya viungo vyetu kuwa vizuri na kuwa imara. Magonjwa na maradhi ya mara kwa mara hayawezi kutupata endapo nafanya mazoezi kila wakati.
Wafanya mazoezi katika jimu hii wana maoni gani?
Kamwili, kutokupata maambukizi nyemelezi, ndiyo.
Jua anaweza kushindwa kuja gym, na mshauri awe anakimbia, kwa sababu mazoezi ni kitu kizuri sana ambacho kinasaidia kujenga mwili wako kuwa imara.
Naitwa Jessica Matiku, nimeamua kufanya mazoezi kuweka mwili wangu sawa, kuepuka maradhi ya mara kwa mara ya viungo vya mwili.
Unaambia nini pengine kina dada au
Nawashauri vijana wenzangu, mabinti wenzangu, tujitahidi kufanya mazoezi. Sio lazima tuje gym, hata kama huna hela ya kuja kufanya mazoezi gym, unaweza ukakimbia hata uwanjani, unazunguka, unacheza mpira, kuviweka viungo vyako viwe imara.
unaona mna timu ya netball vile vile, unaambia nini wale wachezaji wako wale wakija kwenye mazoezi kama haya?
Nimewafurahia sana timu ya netball, mabinti wenzangu. Na washauri pia ambao hawapo kwenye ile timu wajoini na wenyewe ili kuendeleza kipaji. Nashukuru, tunakaribisha wote Triple A, wananchi wote wa mkoa wa Songwe, karibuni sana.
Kwanza nafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga mwili wangu. Pia nafanya mazoezi kwa ajili ya kuepuka na magonjwa. So unajua ukifanya mazoezi unakuwa unaepuka magonjwa mbalimbali. Mimi nawashauri wadada wenzangu waje kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi yanajenga afya, pia yanasababisha kuepukana na vishawishi mbalimbali.
Ili afya zao zirudi kwa Kuwa kwenye hali yake, maana mafuta yakizidi sana sio mazuri, anaweza kupatwa na presha. Kimshtua tu mafuta yale yanamuasili, natakia yale mafuta aje ayatoe hapa Triple A.
Lakini watu wengine vile ndio wanapenda, unaona mambo yao kwa safi. Wewe unasemaje?
Sio safi, sio safi kabisa. Ukisema hayo kitambi ni safi, ni kitu ambacho hakipo hicho. Inatakiwa kitambi mtu awe kwenye hali yake nzuri, eh? Maana ukiwa na kitambi kikubwa hata kukimbia hapa paka wapi hapo, maana tayari utumbo utakuwa unacheza tu, mafuta mengi, utachoka sana, kiasi kwamba kikaa tu anahema sana tena kwa spidi, wakati amekimbia kidogo tu.
Wanatunduma wenzangu, tujumuike kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni kitu ambacho kinatulinda afya yetu. Hatunapoenda hospitalini unashauriwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa nawapa hamasa Wanatunduma pamoja na mkoa wa Songwe tujumuike wote kufanya mazoezi, na karibu sana Triple A.
Nawaambia watu Wanatunduma waje hapa, mi mwenyewe ndo ninayefundisha hayo mazoezi ya tumbo, kumweka mtu sawa.
Ndio magonjwa, afya kidogo. Naambia tu wakazane, maana ajira saizi ni hamna, ni bora tutafute kidogo kidogo.
Mtazamaji, fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.
Touch floor, when the dance, when the touch floor, touch floor, when the time, we time, huh? One, What touch floor, move, touch floor, move, touch floor, move, touch floor, move, touch floor. Five, 1, 5, 6, 5, 1, I say, 2, 5, 1, 5, 2, we say it, 1, we pay, 2, mase, 1, we sa, 2, wale, 1, we sa, 2, bale, 1, we say, 2, we say, 1, we say, 2, we say, 1, I say, 2, 1, say, 1, I say, 2, I say, 1, I say, 2, we say, 1, we say, 2, 1 time, 1, we say, 2, 1 time, 1, 1 time, 2, 1 time, 1, 1 time, 2, we say, 1, we say, 2, we say, 1. Move the time up, 1 time, time, up, 1 time, time,